Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kwa kila habari tunayokupatia. Naam, kama unavyojua mambo ni moto, mambo ni fire. Yani baada ya lile tamasha la Mwananchi, yani tunazungumzia wiki ya Mwananchi kufana na kuvunja rekodi ambayo kiukweli itachukua miaka mingi, labda tena Yanga yenyewe izidi kufanya hamasa ndio inaweza kuvunjwa. Kama unavyojua uwanja ulitapika, kulikuwa na kila aina ya burudani, vituko na kuonesha kabisa kabisa kwamba wanayanga wameamua kweli msimu huu, na kiukweli gubu linawaendea wale wote waliosema Yanga bila Manji haiwezi kufanya chochote, kwani kama unavyoona mwenyekiti mpya Dr. Mshindo Msolla amekuja na hamasa kubwa ambayo kiukweli imezidi kuwashangaza watu wote ambao hawakutarajia kabisa kwamba Yanga itakuwa kama Yanga ilivyo, lakini wanakuambia daima mbele nyuma mwiko. Hilo ndo lililojithibitisha siku ya jana, yani pale ambapo Yanga iliweza kuvunja rekodi katika uwanja wa Taifa Dizim Tanzania, baada ya kufunga kazi na kukusanya kijiji, na kikweli kijiji kilikusanywa haswa, kwani wale ambao walisema sijui wataacha kazi kisa Yanga kujaza uwanja, nadhani kwa sasa ndio zamu yao. Sasa mzee Manara, yani Haji Manara, ndo muda wa kutimiza yale aliyoahidi kwamba Yanga ikijaza uwanja ataacha kazi Simba. Sasa ni muda wa kutekeleza yale matendo yake na kuacha maneno. Naam, baada ya hilo, kama unavyojua, baada ya Yanga kufanya vile, makampuni mengi yamejitokeza ili kuweza kuidhamini timu ya Yanga, na wanakuambia benki ya Barclays yenye makao makuu ya Uingereza, kama unavyojua benki ya Malkia hii Barclays Bank ishawahi pia ndio wadhamini wa ligi kuu ya nchini Uingereza. Barclays unajua tena ni miongoni mwa benki kubwa duniani zenye mpunga wa kutosha, zenye mkwanja sio kitoto. Sasa wanakuambia Barclays Bank chini ya wakurugenzi wake wakuu ambao wako katika nchi ya Tanzania wameonesha hamasa na wameonesha jinsi gani walivyovutiwa na klabu ya Yanga, kwani kama unavyojua benki ni mtaji, inategemea mtaji wa watu na wateja wa benki ni watu. Sasa kwa nyomi lililokusanywa na Yanga ni kwamba je, kama tu Dar es Salaam wamejiuliza Yanga imefanya vile, imekusanya watu wale, je, mikoani huko ina mashabiki wangapi na wa aina gani? Sasa imeamua kujitosa rasmi na yenyewe hiyo miongoni mwa wabia wa kudhamini Yanga ili kuweza kuisaidia timu hiyo iweze kujikimu na kufanya makubwa katika msimu unaokuja. Kama unavyojua Yanga inakabiliwa na mashindano mengi ya CAF Champions League, ligi ya Mapinduzi, kombe la Mapinduzi, ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho, yani tunazungumzia makombe karibia kijiji Yanga inaweza kashiriki msimu huu. Sasa kinachotakiwa ni pesa za kutosha, lakini tunaangalia ujio wa Barclays Bank. Kama mkataba utakwenda sawa, mambo yatakuwa mazuri kama yalivyopangwa. Usisahau kusubscribe Vumbua.
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.